Pride.
Hizi ni taa ambazo huwa zinawaka sana hizi taa na zina mwanga mkali sana. Hata watu wenye magari inawasumbua, lakini pia kuna hizi pikipiki unaziona wanakuja kuzipasua hapa. Anapopasua hapa maana yake anafanyia operation hapa. Anapopasua huku ndani anapagonga. Kwa hiyo ule mfumo unakuwa unaongezeka. Kwa hiyo unapopita barabarani basi moja kwa moja inalia ile pa. Kwa hiyo inaleta kero kwa jamii. Lakini pia unavyoona kama hizi, hii sio plate number. Nilibati amelichukua akalichora, alivyolichora kama unaona hii huku, hii sio plate number, amechukua tu ligundi, ili ligundi ndio akawa ameliweka. Kwa hiyo hii ukitoa moja kwa moja inatoka hii kabisa. Kwa hiyo sio plate number, ameweka kitu ambacho sicho kabisa.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Babas. Jeshi la polisi mkoani Arusha limeendelea kushirikiana na wanajamii katika kutokomeza vitendo vya uhalifu baada ya kutoa mafunzo ya polisi jamii kwa makundi mbalimbali. Leo hii viongozi wa chama cha waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda jijini Arusha wameeleza kuwa kwa muda wa wiki moja umefanikiwa kukamata pikipiki 5 zinazodaiwa kuwa huwa zinatumika katika kufanya uhalifu na vijana wanaojiita Tatu Mzuka ambao huwa wanajeruhi na kupora watu mali zikiwa na plate namba za bandia, huku pia wamefanikiwa kukamata na kuchukua taa 150 za mwanga mkali ambazo zinazuiliwa kisheria ambazo huwa zinafungwa kwenye pikipiki kwa ajili ya kufanya uhalifu, pia pamoja na mabomba ya kutolea moshi kwenye pikipiki maarufu kama exhaust yaliyoharibiwa kwa ajili ya kupiga kelele pikipiki hizo zinapoendeshwa. Wakiwa kwenye kituo cha polisi cha kati Central, wamekabidhi vifaa hivyo na pikipiki kwa jeshi la polisi na kueleza kuwa wamedhamiria kuwaondoa wahalifu wanaotumia pikipiki kwa kuwa wanaharibu sifa yao njema ya kufanya shughuli ya usafirishaji kwenye jamii.
Kwa niaba ya Afande OCD mimi nawashukuru viongozi wa bodaboda na nimepewa maelekezo nipokee. Kwa hiyo nimepokea, niko na viongozi wenzangu OCS na msaidizi wa DTO. Tunashukuru sana kwa kazi yenu na muendelee na moyo huu kulisaidia jeshi la polisi.
Zile ambazo zimewekewa vile vitaa na zile pikipiki ambazo zina vile plate number vya kuchora. Kabla tujaanza zoezi hili tuliweza kumfuata Mheshimiwa OCD, lakini pia na Mheshimiwa DTO kuona ni namna gani ya kuweza kuhakikisha kwamba swala hili au changamoto hizi ambazo tunakumbana nazo za madereva bodaboda wenzetu ambao wanakuwa na zile pikipiki zinazopiga makelele, ili kuona namna gani ya kuweza kuweka mambo sawa, kwa sababu tunaamini kwamba tasnia yetu ya bodaboda ni tasnia ambayo inafanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu, lakini tasnia ambayo kimsingi tunashirikiana na serikali na jeshi la polisi. Sasa kuna baadhi ya wenzetu wamekuwa na changamoto ambao wao hawataki kutii sheria na wao hawataki kufuata chochote, lakini pia kwa sababu tunaamini kwamba bodaboda tunasimamiwa kwa mujibu wa sheria na taratibu, tuliona tuweke utaratibu wa kuweza kuwashambua wenzetu wale ambao wanavunja sheria. Nadhani leo tunakabidhi pikipiki 5, lakini pia tuna tramp 20 ambazo ni operation ambazo tumefanya ndani ya wilaya ya Arusha mjini, lakini bado operation hii tunaendelea nayo. Sasa kwa sababu baada ya kuja kuanza hizi operation tuliweza kuripoti kwa OCD, Mheshimiwa OCD akasema kwamba tutakapokuwa tunafanya operation lazima tuone namna gani ya kuweza kutoa ripoti. Kwa hiyo sasa hii ni ripoti yetu ya kwanza ya kile kitu ambacho tumeweza kukifanya, na hii ripoti ni ndani ya wiki moja, kwa sababu ni kweli kwamba wanachama wetu wengi si watiifu wa sheria. Sasa leo tunakabidhi tramp 20 na pikipiki 5, lakini mkiangalia hapa kwenye boksi kuna vitaa vile vidogo vidogo ambavyo vinamulika mulika sana ambavyo vinatoa mianga mikali. Sasa hivi vitaa takriban ni pikipiki 150 ambazo na yenyewe tumefanya operation kuhakikisha kwamba hawa wanachama tunavyowakamata wanatuletea taa, wanatuletea dashboard, wanatuletea exhaust nzuri. Kama mnavyoona kwamba haya yote ni matramp haya. Hii yote ni namna gani ya kuweza kuunga serikali yetu mkono, kwa sababu kama mnavyotambua kwamba Arusha yetu nataka iweze kuwa salama. Hivi vitaa vinavyopiga makelele na hizi exhaust havina afya sana kwetu. Kwa hiyo tunaamini kwamba mheshimiwa, kwa niaba ya Umoja wa Bodaboda wilaya ya Arusha mjini, tunaomba tukabidhi ripoti yetu. Hii ni ripoti yetu ya kwanza ambayo kimsingi tumeweza kufanya kazi kuhakikisha kwamba tunapunguza kama si kumaliza kabisa. Tunaomba tukabidhi Mheshimiwa Afande.
Asante. Na naitwa Hakimu Msemo, ni katibu wa maafisa usafirishaji jiji la Arusha. Ni kweli tumekuwa tukishirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha tunaweka vijana wetu wako sehemu salama, lakini pia kumekuwa na kero mbalimbali, lakini tuliomba kwamba tujisimamie wenyewe, na hizi ambazo tumekabidhi leo ni kama ilivyo taratibu kuanzia ngazi ya vituo, ndio tuna uongozi wa kata. Hawa vijana wanaopaki ambao wanavunja sheria, sisi kazi yetu ni kuwaadabisha kwenye taratibu zetu za kikatiba na tutaendelea hivyo, lakini pia tuko kwenye taratibu za kuwaingiza wote kwenye mfumo data.
Maana yake bodaboda wote, watu wote wanaofanya biashara ya usafirishaji, tunahakikisha kwamba tunaenda kuwaingiza kwenye mfumo data ili wasomeke vituo vyao, majina yao, namba zao za pikipiki na namba zao za simu. Kama mtu ana leseni itajulikana ana leseni, kama ana bima itajulikana ana bima, kama ana LATRA. Kwa hiyo moja kwa moja tunahitaji bodaboda wafanye kazi kwa uaminifu, kwa uadilifu, kwa sababu tunahitaji vijana ambao watakaofanya kazi vizuri kabisa bila kuvunja sheria. Lakini wale ambao wanavunja sheria, basi tutahakikisha kwamba tutasaidiana na jeshi la polisi kuchambua wale wabaya, wale ambao wanakwapua pochi za watu. Tutashirikiana na jeshi la polisi kuwaripoti polisi ili kuhakikisha kwamba Arusha inakuwa salama. Nashukuru sana. Tumegundua kwamba ziko pikipiki nyingi hazina kadi, na unapomkamata mtu kama ana pikipiki ambayo ni ya kuchora, plate number ya kuchora, unamwambia basi kalete kadi na ulete plate number nzuri ambayo inatoka TRA. Unakuta huyo mtu harudi kuchukua hiyo pikipiki, anasema hana kadi. Kwa hiyo kama masuala ya kadi ni masuala ya jinai, huwa tunayaleta polisi, lakini tunakamata wengine waendesha bodaboda ambao wana mavisu na wengine wana silaha mbalimbali. Sisi tunapokamata kama hao pia tunawaleta kwenye jeshi la polisi, wao wadili nao kisheria zaidi. Lakini yako mambo mengi vijana hawa bodaboda, kuna waizi wengi wamejificha kwenye hao vijana wa bodaboda. Sasa sisi tutachambua, tutapata wale wazuri, lakini watafanya biashara zao, lakini wale wabaya basi sisi tutahakikisha tunashirikiana na jeshi la polisi ili kuhakikisha Arusha inakuwa salama. Asilimia kubwa TATU MZUKA, tuwaambie tu jeshi la polisi kwamba asilimia kubwa tunaenda kuondoa TATU MZUKA kama sio kumaliza kabisa. Kwa sababu TATU MZUKA ndio wanaotumia mapikipiki yanayopiga kelele, TATU MZUKA ndio wanaotumia hivi vitaa vya mwanga, TATU MZUKA ndio unakuta wanapaki kiholela, hawana vituo. Kwa hiyo tukishawaingiza wote kwenye mfumo data, ukishaangalia ile pikipiki hata kwenye simu ukiingiza MC hiyo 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 atakuletea anapaki wapi. Kwa hiyo tutaendelea kupita na zile pikipiki kuziangalia ili tujue kwamba wale ambao ni TATU MZUKA wataona tumeshaweka utaratibu mzuri, hawatafanya hii biashara tena kwa kutumia pikipiki. Ni endelevu kwa sababu sisi ni viongozi, polisi wanafanya kwa manani yao na sisi tunafanya kwa mujibu wetu. Kwa hiyo kwa sababu sisi ndio tunakaa kwenye vituo na maeneo yote, tunahakikisha kwamba TATU MZUKA wataenda kuisha kabisa. Na sisi viongozi kwa sababu ndio kazi yetu tunafanya, tutahakikisha kwamba tutawasimamia TATU MZUKA wataisha kabisa.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.